Somo langu kwa ufupi linasema upendo wa ndugu na udumu. Hebu sema upendo wa ndugu na udumu. Mwenye mic. Waibrania 13 mstari wa kwanza, haraka haraka. Chukua kamera huyo huyo, mic huyo huyo, vyombo huyo huyo, yani kila kitu yeye. Waibrania 13 mstari wa kwanza. Naomba unisomee haraka. My God. Biblia inasema upendo wa ndugu na udumu. Sema amina. Ni neno la kifupi ambalo nasema upendo wa ndugu na udumu. Sasa ndugu ni nani? Ndugu ni mtu ambaye una uhusiano naye wa damu katika ukoo au familia, ama mtu wa karibu kabisa kama dada, kaka, mjomba, shangazi, babu, bibi, baba mkubwa na nani na kadhalika. Hao tunaweza tukawaita ndugu, ambao tukiangalia katika damu tuna connection. Kama tukuunganishwa na mama, tumeunganishwa na baba. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia ndugu pia ni yule muumini ambaye unaabudu naye. Sawa eh? Yule Mkristo mwenzako ambaye unaabudu naye ama una imani sawasawa na ya kwake, huyo ni ndugu yako. Lakini pia haitoshi, wale wafanyakazi ambao unafanya nao kazi wanaweza kuwa ndugu zako. Lakini pia haitoshi, hata wale wanafunzi ambao unasoma nao ni ndugu zako, kwa sababu hapo inazungumza katika hali ya ukaribu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa Biblia inaposema upendo wa ndugu na udumu, ina maana kuna upendo ambao haudumu. Na kwa nini upendo haudumu? Ni kwa sababu shetani anajua. Haleluya. Anajua. Anafahamu kabisa kwamba kanisa lenye umoja, kanisa lenye upendo lina nguvu. Maana wakiitana maombi wanaomba pamoja. Wakiitana kufanya kitu fulani wanafanya kwa pamoja. Si kuna mtu ananielewa? Shetani anajua kabisa kwamba hii kwaya ina umoja, kwa hiyo hawa ni ndugu. Kwa hiyo atakachokifanya ni kuhakikisha kwamba hataki ule upendo udumu. Ndio maana Mtume Paulo anasema upendo wa ndugu na udumu. Kwa maana nyingine ni kwamba hawezi kudumu. Sasa twende tuangalie kwa haraka haraka, tujifunze sababu za ndugu kutokupendana. Zaburi ya 133 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Nisomee Zaburi 133 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Twende haraka haraka.
Inasema, tazama, jinsi ilivyo vema.
Tazama Sikiliza sasa. Huu mstari ndio ambao shetani anauangalia sana ndani ya kanisa. Huu mstari ndio ambao shetani anauangalia sana ndani ya taasisi. Huu mstari ndio ambao shetani anauangalia sana ndani ya ndugu. Maana huu mstari umebeba kila kitu katikati ya hiyo taasisi. Tuendelee. Anasemaje?
Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza, ndugu wakae pamoja,
Na ya kupendeza, Ndugu wakae pamoja
kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani, yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni.
Ndio.
Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka.
Sikiliza sasa. Maana ndiko
Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele.
na Pigie Bwana Yesu makofi. Mstari wa kwanza unaanza unasema, tazama ilivyo vema na ya kupendeza ndugu wakikaa pamoja, kanisa likikaa pamoja kwa umoja.
Mstari wa 3 unamaliza unasema, maana ndiko Bwana atakapoziamuru nini? Baraka. Naam, hata uzima. Si kuna mtu mmoja ananielewa asubuhi ya leo?
Amen.
Ndio maana wakati niko na viongozi nikawaambia kwamba hakikisha unakuwa kiunganishi, epukana na kuwa na tabaka. Yaani wewe unakuwa kiongozi wa hawa, hawa unawatupa. Hapo unakuwa unauvunja umoja wa nani? Wa Kristo. Jamani, amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ina maana nje ya hapa kama hakuna hichi kitu, hakuna baraka, hakuna uzima. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo sababu moja ni adui anatumia roho ya mafarakano ndani ya kanisa kuwavuruga ili kwamba baraka zisiwepo, ili kwamba uzima usiwepo. Leo kuna watu wameokoka bado wanaumwa, wanateseka. Kwa nini? Kwa sababu wana chuki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wana hasira. Biblia yangu inaniambia moyo uliochangamka ni nini?
Dawa.
Ni dawa. Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo kanisa lolote au ndugu wote au familia yoyote au taasisi yoyote isiyo na upendo imeruhusu uzima kuondoka na imeruhusu baraka za Mungu kuingia. Yaani inaruhusu magonjwa, inaruhusu umaskini. Sema nakataa umaskini kwa jina la Yesu. Sema nakataa magonjwa kwa jina la Yesu. Pointi ya pili nasema adui anaachilia roho ya wivu. Sema roho ya wivu.
Roho ya wivu.
Amen. Leo nimegundua, sema nimegundua, mpaka watu waliookoka wanaoneana wivu kwenye huduma. Wewe chunguliaga tu kwenye shubaka uone. Yaani wewe unajuaga shubaka? Mpaka wachungaji leo wanaoneana nini? Wivu. Adui akishaingiza roho ya wivu ndani yako, tayari ameshaingiza roho ya uuaji. Maana roho ya wivu ni roho ya uuaji. Hebu nisomee kitabu cha Mwanzo. Andika tu Mwanzo, utasoma mwenyewe. Sawa eh? Mwanzo sura 4 mstari wa 3 hadi wa 8. Tunamuona Kaini na Abeli. Hawa ni ndugu wa baba mmoja na mama mmoja. Wametoka wanaenda kuabudu. Walipofika katikati ya ibada, Kaini akatoa mazao yake kama sadaka. Abeli naye akaja akatoa nini? Wazaliwa wake wa kwanza wa mifugo yake kama sadaka. Biblia inasema Bwana akamtakabali Abeli, lakini Kaini hakumkubali. Pale pale tayari roho ya wivu ikaingia ndani ya nani? Ya Kaini. Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia Kaini, kwa nini uso wako umekunjamana? Ukitenda mema hutapata kibali. Lakini dhambi iko mlangoni ya kupasa uishinde. Haleluya.
Amen.
Kaini hakuona cha kufanya. Baadaye anamwambia ndugu yake twende uwandani. Alipofika uwandani akamuinukia akamuua. Sababu nini? Wivu. Ukiona mwenzako anaimba vizuri, mtukuze Mungu kwa ajili yake. Ukiona huduma ya mwenzako inakuwa, mtukuze Mungu kwa ajili yake. Kataa wivu katika jina la Yesu. Sema amina.
Amen.
Wivu ni uuaji. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Wamakanya hii kama ningalikuwa mchungaji wa kujisifu mwenye nini, lakini mimi siangalii. Lakini mara nyingi pia napenda kumweka mwenzangu aweze kufanikiwa zaidi hata ya mimi. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kanisa, kupitia jambo hili ambalo hii familia imefanya leo katika hii madhabahu, liwe fundisho kwako. Liwe fundisho kwamba una mahusiano gani na ndugu yako wa kiroho.
Una mahusiano gani na ndugu wako wa damu na nyama? Una mahusiano gani na yeye? Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wivu unapoingia unapofusha macho. Sema amina.
Amen.
Na mtu hawezi kuona upendo wa Mungu wakati akiwa nini? Na ule wivu.
Na wivu.
Sema amina. Unakufanya uone spirit, roho ya uuaji inatenda kazi wapi? Ndani yako. Mungu atusaidie.
Amen.
Haleluya. Mwinjilisti, ukiwa na wivu juu ya huduma ya mwenzako, we ni muuaji. Hata mimi mchungaji nikiwa na wivu juu ya huduma ya mwingine, mimi ni muuaji. Sema amina.
Amen.
Sema nakataa uuaji katika jina la Yesu.
Uuaji kwa jina.
Sema amina.
Amen.
Sema amina. Haleluya. Andika Mwanzo sura ya 37 mstari wa 3 hadi wa 20 utasoma. Kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Yusufu. Sawa eh? Si mnamjua? Labda wewe umjui. Ngoja mimi nikwambie kwa sababu wewe ukuwepo, mimi nilikuwepo. Yusufu alikuwa ni mtoto wa nani? Wa Yakobo.
Yakobo.
Amen.
Amen.
Na alikuwa ni mtoto wa 11 katika uzao wa Yakobo. Na Yakobo alikuwa anampenda sana nani? Yusufu.
Yusufu.
Akamtengenezea kanzu nzuri akampa. Wakati mmoja Yusufu akaota ndoto. Alipoota ndoto akaja akawaambia ndugu zake. Ndugu zake wakasema, hii chali vipi? Mbona inakuja vibaya? Wakaendelea. Baadaye tena akaota ndoto. Akawahadisia ndugu zake. Nimeona nyota 11 zikiinamia. Sema hii hatukuachi, hatukuachi dogo. Hapa hatukuachi. Wivu ukainuka. Ina maana haka kadogo katakuja eti sisi tukasujudie. Sasa siku moja Yakobo akatumana Yusufu akamwambia nenda kawapelekee ndugu zako nini? Msosi. Sema msosi.
Msosi.
Sema chakula. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kameenda. Jamaa anaangalia, jamani, muota ndoto yule anakuja. Wakapiga plani sasa, tumuue. Tufanyaje? Alafu tuone hizo ndoto zake zitatimia. Hivi unajua kuna ndugu ambao wanatembeleaga nyota za ndugu zao. Yaani anaenda kwa mganga wa kienyeji, anaambiwa leta ndugu zako wote. Anataja majina yao pale pa. Kama Samueli alivyoletewa majina ya wana wa Yese wote. Sawa eh? Fulani, hilo alifai, tupa huko. Liokota makopo hilo. Fulani, tupa hiyo. Fulani, chana na huyo. Fulani, huyu. Huyu ana nyota huyu. Sasa cha kufanya, kwa sababu ni damu moja na wewe, tuichukue nyota yake, alafu ila kwako lishalabalo tumpe. Unaona eh? Ndio vitu vinavyofanyika katika ulimwengu wa kiroho. Sio unaona? Unaona biashara, umeanza biashara inaenda vizuri, baadaye inakufa, unafilisika. Kumbe kuna ndugu lako fulani liko huko Bagamoyo ndani ndani huko limepigika kimaisha, limeenda kwa mganga wa kienyeji huko, limekuteka, limekupeleka kwa mganga wa kienyeji. Sema wapigwe!
Pigwe.
Naambia ndugu zako aisee, mimi yani mimi ukiniendea kwa mganga, si unafaa umechanganyikiwa. Kwa ndugu nikwambia umechanganyikiwa eh? Sasa wewe pelekaga jina langu kwa mganga wa kienyeji uone rangi utakayoiona. Peleka wajinga wajinga ambao wanakataa wokovu. Hii ni namba nyingine, mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Ay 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 ay. Shangilia kwa Bwana, haleluya. Wakamkamata Yusufu wakamtumbukiza kwenye shimo, wakataka kumuua. Rubeni akawaambia hapana, tusimuue. Wakaona Waishmaeli wanapita, wakaamua kumuuza wanamuuza ndugu yao. Inawezekana uko hapa umeuzwa ujui. Leo nakurudisha katika jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Jamaa kakanusurika kufa, kakauzwa bwana. Kalipouzwa kule Misri kakakutana na changamoto, baadaye Mungu sio mnyaturu, piga nikupige, sijui nini kimekuaje, sijui kimepanda kimeshuka. Waziri Mkuu Yusufu. Pigie Bwana Yesu makofi. Kuna kitu nikajifunza kwa Yusufu ambacho ninakiishi mpaka hivi leo. Yusufu alikuwa na moyo wa msamaha. Pamoja na mabaya yote aliyofanyiwa na ndugu zake, pamoja na kila, lakini yeye hakuacha kuwapenda. Sikia nikwambie, hata usikie mpendwa mwenzako anakusema, onyesha kumpenda. Hii ni kwa ajili yako, sio kwa ajili yake. Hii ni ya kwako wewe. Maana kuna mengine yanaingiaga hapa tu mavurugaji, yani yako kiajenti ajenti tu, ya kuvuruga, ya kutoe kwenye mfumo, yatimize kusudi lao. Wewe unafikiri wote mmeokoka hapa? Kuna mengine hapa ni maajenti. Yaani kazi yao ni pla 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 pla, usengenyaji, ili usikie wanasengenya uache wokovu. Hata wakuseme vibaya, haukuokoka kwa ajili yao. Songa mbele, siku moja watakusalimia kwa heshima.
Amen.
Usiweke chuki juu yao, waombee, waambie ulikusudia mabaya, ila Mungu alikusudia mema. Maana Mungu ana kipimo cha kupimaga mtu wake. Hata mimi kufika katika level hii nilipimwa nikapimika. Haleluya! Mungu hawezi kukuamini kukurithisha kitu kama wewe ngongongo kidogo naacha wokovu, ngongongo kidogo naacha, unamdekea Yesu. Ngongongo na kanisa, ngongongo ngongongo ngongongo. Kuna vitu vingine vimekaa kimitego mitego tu. Ngasukura riki. Aliyepandwa kwa Bwana ang'oki kwa Bwana. Yaani hata mimi niseme sijui bro nani, sijui sio ndugu yangu, ni bro wangu tu yani. Hata kama yukoje ni kaka yangu. Na nikifika namwambia shikamoo bro. Haijalishi. Kuna vitu vingine hey, wewe hata kama umezaliwa tu, hata nikifa usinizike, mimi sio ndugu yako. Ah, we unajidanganya bure bure bure. Hiyo haifuti. Zaidi inaongeza laana. Wapendeni wanaowaudhi na muwaombee. Sema amen.
Amen.
Mungu anataka tupendane, tuchukuliane madhaifu. Sema amina.
Amen.
Nisomee tu Wakolosai 3:13 hadi 14, twende tukamwombe Mungu, alafu tuendelee na ibada ya shukrani. Kolosai 3 Wakolosai sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 14. Tumalizie hapo.
Maandiko yanasema,
Waimbaji mkisogea hapa,
mkichukuliana
Mkichukuliana Ay.
na kusameheana.
Arudia hawaja kusikia.
Mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu.
Ndio kifungo cha nini?
Ukamilifu.
Waimbaji hamna. Hamkunisikia.